Ya kaya 100,000 katika halmashauri ya jiji la Mbeya zimebainika kutokuwa na vyoo bora na kaya nyingine zaidi ya 1,000 hazina kabisa vyoo na hivyo kuwa hatarini kupata magonjwa ya mlipuko hasa katika kipindi hiki cha mvua za masika. Kwa undani wa taarifa hii ungana na Hosea Cheo kutoka mkoani Mbeya.
Idadi kubwa ya wananchi wamekamatwa na kutozwa faini kwa kukosa vyoo bora jijini Mbeya. Bwana afya mkuu wa halmashauri ya jiji la Mbeya Joseph Ndalo anabainisha hali halisi ya kaya zisizofuata sheria za nchi kwa kukosa vyoo bora.
Jiji la Mbeya tuna kaya takribani 108,397. Katika hizo kaya 108,397 wasiokuwa na vyoo wako kama 1,113 wasiokuwa na choo kabisa, na wale wenye vyoo, kwa sababu kutakuwa kuna choo bora na choo ambacho sio bora. Ukijumlisha wale wote ambao wana choo bora na wenye choo ambacho bado hakijaboreka wako kama 107,284, na wenye vyoo bora mpaka sasa hivi wako kama 80,282 katika jiji hili la Mbeya.
Licha ya wananchi kujenga nyumba bora, lakini baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya wanadaiwa kukosa utamaduni wa kujenga vyoo bora vinavyoendana na hadhi ya nyumba aliyonayo.
Mimi naona kuna umuhimu wa kuona choo bora kwa sababu choo ni kila kitu. Namba moja, hakuna starehe zaidi ya choo.
Hivi karibuni wananchi wa bonde la Uyole mjini Mbeya wameendelea na utaratibu wa kupewa adhabu ya kutoa tozo pale anapobainika kuwa hana choo bora.
Sasa hivi kwa sababu kama tulivyosema, mtu umeshamwelimisha, umeshampa na muda wa kutengeneza, lakini bado hajatengeneza. Kwa hiyo kinachofuata ni sheria kuyafikia. Bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunatumia wale viongozi wa mitaa pale kuendelea kuhamasisha uboreshaji wa vyoo kwenye maeneo yao.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.